Watu wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya dabi ya tarehe 3, sisi tunajiandaa kukuletea kitu bora masikioni kwako, lakini pia machoni mwako kupitia kamera za Sports Wave 3 ambayo kila siku nakuletea interview mbalimbali juu ya timu mbalimbali hususan klabu za Simba pamoja na Young Africans. Hii leo mapema kabisa ninaye bwana MBUNGO Junior kwenye touchline kwenda kujadili ama kuzungumza zile stori zote za kimichezo hususan dabi ya Kariakoo. Bwana MBUNGO Junior, kukiwa kumesalia saa kadhaa kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo NBC Premier League, hatimaye baadhi ya majukwaa tayari tiketi zimekuwa sold out. Mchezo huo unaelekea huku Haji Sunday Manara akiweka wazi kuwa klabu ya Simba imeimarika licha ya Young Africans kuonyesha ubora ama kudominate kwa misimu minne, lakini pia kiwango hivi sasa kimeweza kushuka ama kudrop kwa upande wa Young Africans.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kutuneemeshea neema kubwa na ndogo, kwa kuweza kutujalia afya iliyokuwa njema siku hii ya leo na kuweza kukaa kwenye touchline ya Sports Wave ili kuzungumzia dabi ya Kariakoo, Simba vs Yanga kesho Jumapili.
Mbona umeanza kwa da?
Nimeanza kwa da nikisikiliza baadhi ya vitu ambavyo wewe umeanza navyo, hususan ukimtaja Haji Sunday Manara,
Mwanachama hai wa Young Africans.
Mwanachama hai wa Young Africans Sports Club. Kwanza ni wazi kabisa, sawa, ni wazi kabisa. Unajua mtu anapokuja sasa hivi, inapotoka mechi Simba vs Yanga, alafu mtu akifananisha timu moja kuwa sasa hivi imeimarika, inaonyesha kabisa ni namna gani Young Africans Sports Club wako bora na quality kubwa sana waliokuwa nayo, na ndio maana ukicheza na Young Africans Sports Club na ile kwenye timu yako unapata kipimo kilichokuwa sahihi kuwa timu yako imeimarika ama haijaimarika. Haya, hapa ametuthibitishia Sande Haji Manara kusema Simba kwa sasa, yani kwa baada ya mechi ya dabi na kusema Simba kwa sasa imefanyaje?
Imeimarika.
Imeimarika. Hii unamaanisha kabisa kwa Yanga wako bora kwa takriban miaka 4, Yanga African Sports Club wako bora kwenye kila idara, kwenye kila maeneo, na ndio maana leo hii unaweza ukasema Simba ameimarika. Tukili kweli, ukiangalia kwenye dabi ya kwanza ambayo iliyotoa sare ya 0-0 Simba vs Yanga, ukiangalia na mchezo uliopita wa kombe la Muungano Simba vs Yanga, mechi mbili hizo Simba alizocheza na Yanga, unamwona kabisa Simba ni namna gani ameimarika kwenye baadhi ya maeneo, kwa sababu lakini kwangu mimi niwapongeze Simba. Ni kweli ukiangalia wameimarika, lakini kipimo chao sahihi ni Young Africans Sports Club, na ndio maana unajiona hivi sasa wanajimwambafai, wameondoa uoga kwenda kwenye mechi ya tarehe 3 na kujiona kwa wao wako bora. Lakini
Tena Haji Sunday Manara alisema kwamba Young Africans kwenye mechi kubwa zile pasi kuanzia pasi tano mpaka nne huwezi ukaziona kwenye mechi kubwa, na ili wewe uonekane mkubwa ni lazima upige pasi nyingi katika mechi kubwa kama hiyo ya Simba.
Ni madharia ambayo yameaminishwa na Young Africans Sports Club. Unajua haya maneno yote ni Young Africans Sports Club ni vile ambayo ameuaminisha umma wa soka kwenye kila mchezo ambao anacheza na kukutana na Simba, basi Simba huwa anapigwa pasi nyingi na kupotezwa kabisa. Kwa hiyo ikitokea utofauti kidogo, lazima ndio ile ninayokuambia mizani yako, mizani ya timu kimfano Simba Sports Club, mizani yake ili uione iko sawa au imedominate japo kidogo kuondoa uteja kwa Yanga, basi lazima aonyeshe utofauti. Kwa utofauti ulioonekana, ndio maana unaonekana Yanga kama haijashuka. Mimi ndugu yangu nikwambie kweli, Yanga si kama kwanza, si kama imeshuka hivyo kama vile watu walivyokuwa wanaitabiri, lakini unajua takribani mechi sita mfululizo Simba Sports Club huwa anafungwa na Yanga, sawa. Kwa hiyo ni namna gani unaona Yanga alikuwa amejiamini dhidi ya Simba, alafu Simba alikuwa anajipanga ndani na nje ili kuondoa uteja ambao Young Africans Sports Club amejiwekea dhidi ya Simba Sports Club. Ukiangalia mechi ya sare, Simba aliona kabisa namna gani kwenye ile mipango yangu nimefikia, na ndio maana ameongeza mipango kwenye mechi ya fainali ya Muungano. Ndani ya mipango yake si tumebweteka kidogo, yeye Simba amekwenda kuambulia ushindi na kuwa bingwa wa Mapinduzi. Lakini ndugu yangu Bingwa wa Muungano, kumlazi, bingwa wa Muungano Cup 2026.
Muungano.
Ndugu yangu, tunakwenda kwenye dabi ya tarehe 3. Yaani tunapozungumza leo Jumamosi, tunakwenda kwenye dabi kesho saa 12 jioni ndani
Meja Jenerali Isamuhyo.
Naam, ndani ya Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni. Ndugu yangu, tunakwenda kwenye mchezo uliokuwa mgumu sana tena sana.
Huu mchezo ni mgumu kwa Young Africans Sports Club, ni mgumu kwa Simba Sports Club. Kwa nini huu mchezo unakuwa mgumu? Kwanza unachagizwa na matokeo ya mechi mbili zilizopita za dabi ya Kariakoo. Sawa? Mechi ambazo kwenye mechi mbili, sawa? Kwenye mechi mbili yani kwenye dakika 210 za mchezo huu zilizochezwa, sawa? Kwenye dakika 210 zimezalishwa goli moja, goli ambalo limefungwa kwa mkwaju wa penalty lililofungwa na Selemani Mwalimu kwenye kombe la fainali ya Muungano. Hebu angalia dakika 200 na hizi timu mbili zimekutana, zimezaa goli moja, tena goli lenyewe limeamuliwa kwa mkwaju wa penalty. Sawa. Ni namna gani mchezo wa kesho wa ligi kuu NBC tunakwenda kukutana nao Simba vs Yanga? Ni mchezo mgumu, tena mgumu kweli kweli kwa timu zote mbili. Sawa. Yaani hapa inatakiwa uondoe ushabiki alafu uzungumze uhalisia wa mchezo wenyewe. Sawa. Ni mechi ngumu tunayokwenda kucheza kesho, Simba vs Yanga. Ni mechi ambayo ina maamuzi ya mshindi wa ligi kuu NBC ama Simba Sports Club kufufua matumaini yake ya kusaka ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League. Sawa. Kwa ni alafu ukiangalia ugumu wa mchezo, tumetoka tarehe 29 kucheza mechi ambayo ilikuwa ngumu, mechi ambayo ilikuwa na dakika nyingi sana, 120. Kwa unaona kabisa michezo ya Simba na Yanga wanapokutana ni mchezo ambao unatumiwa nguvu nyingi sana, na hata ukiangalia mchezo uliopita ni mchezo ambao timu zote zilitumia nguvu sana sana, zilitumia nguvu nyingi sana, kila mmoja akitaka kuhakikisha yeye kuwa bingwa wa Muungano. Kwa ikapelekea mchezo kuchezwa kwa dakika 120. Ndani ya dakika 120, siku tatu, siku ya nne unakwenda kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo, Meja General Isamuhyo, tena mechi ambayo ya maamuzi, kwa sababu Muungano ni kombe ambalo linatufanya si kudumisha muungano wetu uliowekwa enzi na enzi na wazee wetu wa hizi nchi mbili, Zanzibar na Tanganyika. Sawa. Kwa hiyo ni kombe ambalo ni kudumisha tu ule muungano, ila halina yani tofauti na pale kilichokopo cha maana ni ile milioni 150 ya bingwa na milioni 100 ya mshindi wa pili, ambayo Simba amepata milioni 150, Yanga amechukua milioni 100 kama mshindi wa pili kwenye kombe la Muungano. Lakini utofauti wa mechi ambayo tunakwenda kucheza kesho, kesho tunakwenda kucheza mechi ambayo bingwa wa ligi kuu ya NBC ni moja kwa moja automatically kikanuni na sheria za ligi kuu Tanzania bara inakupeleka moja kwa moja kwenye kombe la kafu, sawa, kombe la mabingwa barani Afrika kafu, sawa. Kwa hiyo unaona kabisa ni namna gani umuhimu wa mchezo wa kesho, ukiondoa utofauti wa mchezo ambao uliopita. Mchezo uliopita ilikuwa tu ni mechi ya kombe, lakini hii ni mechi ambayo inakupeleka wewe kuwa bingwa wa ligi kuu ya nchi yako na kukupa tiketi ya kushiriki kombe kubwa barani Afrika ni klabu bingwa. Sawa. Kwa hiyo ni namna gani ambayo unakwenda. Kwanza unaweza ukasema wachezaji wamechoka, lakini vile vile tunakwenda kwenye mchezo mgumu. Kwa hiyo ni mchezo ambao ni lazima, ni mchezo ambao utakuwa wa kukamiana, mchezo ambao utakuwa wa kufika kwenye miili yetu, ni mchezo ambao kila mmoja atahakikisha kumsikiliza mwalimu wake na kutumia mbinu ambazo mwalimu amekuja nazo hizi kwenda nazo sawasawa na kuweza kuibuka na alama tatu kwenye mchezo wa kesho. Ndugu yangu, mchezo wa kombe la Muungano na Simba kuwa bingwa, kwanza umeipa morali kubwa sana Simba Sports Club dhidi ya Yanga kuendea kwenye mchezo wa kesho, sawa, kwa sababu mechi mbili back to back za dabi, tunazungumzia dabi, alafu moja sare, tena sare ya kwanza ni sare ambayo Simba ameonekana ameimarika kwenye maeneo na amempoteza Yanga kwenye kila maeneo. Kiangalia mechi ya fainali kombe la Muungano Simba vs Yanga, yani mchezo ulikuwa 50-50, ingawa position Yanga alikuwa ameongoza kwenye baadhi ya vipindi, lakini ukiangalia ni mechi ambayo ilikuwa 50-50, yani hakuna mtu ambaye aliyezidiwa kwa asilimia kubwa sana kwenye mchezo ule. Kwa hiyo ni namna gani unamuona Simba Sports Club anajiamini kwenye mchezo huu, ukiondoa michezo misimu minne iliyopita, ikiwa yeye anakuwa underdog kwenye kila mchezo, anazidiwa kwenye position, anazidiwa kwenye kutengeneza nafasi, anazidiwa kwenye shoot on target, anazidiwa kwenye shoot on target, yani kwenye kila idara. Yani sehemu pekee ambayo Simba Sports Club alikuwa anamuongoza Yanga kwenye michezo minne iliyopita ni sehemu ambayo za kucheza faulo, ndio alikuwa anamzidi Young Africans Sports Club. Sasa ziangalie hizi mechi mbili. Mechi moja Simba Sports Club amemzidi Yanga kwenye position, amemzidi Yanga kwenye kutengeneza nafasi, sawa, amemzidi Yanga kwenye kila engo. Yanga tulikuwa tumezidiwa kwenye mechi ile ya kwanza ya ligi kuu, mwenyeji tukiwa sisi Yanga ndani ya Guantanamo Bay Zanzibar, sawa. Uangalie mchezo wa tarehe 29 fainali ya Muungano, sawa. Simba Yanga, Simba ameimarika. Kwa hiyo ukiangalia, ukifananisha vipindi vilivyopita, ukifananisha na mechi hizi mbili zilizopita, Simba vs Yanga, ni namna gani Simba anakwenda kwenye mchezo wa kesho kwa kujiamini kulingana na matokeo ambayo ameyapata dhidi ya Yanga. Lakini Young Africans Sports Club, ndugu yangu, tuko imara sana. Alafu na ndio maana unaona, si unaona utulivu ambao uliokuwepo kwa Young Africans Sports Club. Yote ni kutambua kwa mpira ni mchezo wa makosa. Sawa. Tunaamini kabisa mechi ya fainali Yanga na Simba la Muungano, Young Africans Sports Club tulikuwa bora kwenye kucheza, tulikuwa bora kwenye kutengeneza nafasi, lakini hatukuwa bora, haikuwa bahati yetu, na ndio maana tulikosa matokeo. Ukiangalia mchezo uliopita tulizidiwa kila eneo. Tulivyofanya tathmini yetu tukagundua nini shida, nini tatizo kwa Young Africans Sports Club, na ndio maana tukapitia kile kilichokuwepo. Kwa tathmini tuliyofanya imelipa, isipokuwa tumekosa matokeo dhidi ya Simba. Kwa sisi tumechukulia ni sehemu ya mchezo kwenye watu wawili wanaposhindana, mpira una matokeo matatu: kushinda, kusuluhu na kutoa sare. Si kwenye miongoni wa matokeo hayo, kwenye mechi mbili za dabi zilizopita tumepata tokeo la kufungwa, tumepata tokeo la sare. Kwetu sisi ni sehemu ya mchezo, na ndio maana unaona tumetulia, tupo tunajipanga na mipango yetu. Tunaamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah kesho ndani ya Meja General Isamuhyo Young Africans Sports Club tunakwenda kuondoa furaha ya Simba Sports Club walioipata tarehe 29 kwenye kombe la Muungano. Ndugu yangu, nikuhakikishie.
Kumekuwa na mjadala kati ya Allan Okello Starboy na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka wakiwafananisha wachezaji hawa. Ukiacha ushabiki ukazungumzia soka zaidi, wewe unaona ni yupi bora ama yupi kwako anafaa katika kikosi chako chochote kile?
Naam. Kwanza hapa tunazungumzia namba 10 Allan Okello Starboy, tunamzungumzia Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka. Sawa. Hawa ni wachezaji ambao wanacheza eneo la namba 10. Wenyewe tunasema ni viungo wachezeshaji. Sawa. Ni mpira sasa hivi ulivyo, tunategemea sana namba 10 ndio awe anapiga pasi za mwisho. Sawa, na ikiwezekana aweze kufunga. Sasa ili uwahukumu wachezaji hawa wawili, tukisema kwenye kucheza, kila mmoja ana staili ya uchezaji wake, wana utofauti kwenye uchezaji. Allan Okello ana staili ya kucheza tofauti na staili anayocheza Clatous Chama Triple C Mwamba wa Lusaka. Sasa watu hawa wawili tutakwenda kuwapeleka engo ambazo zitawafanya kila mmoja ili aone utofauti wa wachezaji na nani bora. Tutakwenda kwenye namba zao. Tukenda kwenye namba moja kwa moja, Allan Okello Starboy yuko juu tofauti na Allan na Clatous Chota Chama Triple C. Kwanza Starboy ameingia dirisha dogo. Sawa? Clatous Chota Chama tupo toka ligi inaanza. Ameanzia Singida Black Star. Chukua namba zake Singida Black Star. Ligi inaanza. Ama nazo namba zake njoo amehamia nazo Simba Sports Club. Sawa. Kwenye namba Allan Okello bado yuko juu dhidi ya nani? Yani Allan Okello goli 2 ni top assist kwenye ligi kuu hivi sasa ya NBC. Sawa. Kwa hiyo kama ana goli 2 ni top assist. Kwa hiyo tukisema top assist, hata nikija nafasi ya pili anayeshika top, aliyepiga pasi nyingi nafasi ya pili Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka hayupo. Kwa hiyo kwa hilo tu moja kwa moja unaona kabisa ukiwahukumu kwa kupenda na kishabiki, basi unaweza ukamchagua Clatous Chama Triple C Mwamba Lusaka. Ila ukiwahukumu kwa namba zao, kwa msaada gani ambayo kila mmoja amefanya kwenye klabu yake. Nimekuchukulia Chama, mtoe toka anatoka Singida Black Star. Chukua namba zake toka nazo Singida Black Star. Amia nazo Simba, aanze nazo Simba. Yani zote muhesabie. Bado afiki kile alichokifanya aliyoingia dirisha dogo Starboy Allan Okello. Kwa hiyo kwangu mimi Allan Okello ni zaidi ya Chama.
Bwana, yeye ni kwake Allan Okello ni zaidi ya Chama. Bana, sisi tunahitimisha hivyo hadi wakati mwingine, kwa heri.